Yanaonekana. Warumi 1 mstari wa 20. Fungu la pili linasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Mwanzo 1 mstari wa 27. Fungu la tatu linasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kutoka 20 mstari wa 8. Fungu la nne linasema na tujichagulie yaliyo uelekevu na tujue yenyewe yaliyo mema. Ayubu 34 mstari wa 4. Fungu la tano linasema kwa maana yeye Bwana hu mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Zaburi 86 mstari wa 5. Fungu la sita linasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Yohana 14 mstari wa 23. Fungu la saba linasema basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu, alishikia agano lake na rehema zake kwa wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Kumbukumbu 7 mstari wa 9. Fungu la nane linasema unirehemu wewe Mungu, nirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe, nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba itakapopita. Natoka katika kitabu cha Zaburi 57 mstari wa kwanza. Fungu la tisa linasema nimeukimbilia Bwana nisiaibike milele. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Fungu la 10 linasema na masikio yako atasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, fuateni. Isaya 30 mstari wa 21. Fungu la 11 linasema na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana. Natoka katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 14. Fungu la 12 linasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Wagalatia 6 mstari wa 9. Fungu la 13 linasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu usigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Waebrania 10 mstari wa 23. Amina.